Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Haji Manara ameweza kumjibu Mange Kimambi. Haji Manara ameweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemlipua Haji Manara kwamba bwana akiachwa aachike, na sio kuanza kurusha maneno maneno, kutoa madm ya hapa na pale ili kumchafua mtoto wa watu. So Mange Kimambi anamwambia Haji Manara, ukiachwa tafadhali achika, na sio kila siku kuanza mafumbo mafumbo, kisa mtoto kasema kwamba wewe huna pesa, wakati hiyo kauli aliweza kuitoa hata kipindi kile ambapo upo naye tena ulikuwa pembeni yake, akaongea hivi
Sijui nimekuja huku kwa sababu ya pesa. No. Kwa hiyo mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Mnamuona gharibu.
Labda wengine wanajua mimi labda yani Gharib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharibu jamani, hana hata pesa. Mi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni ehe, basi.
Muomba Mungu mwenzetu.
Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema, mnajua mimi sielewi why Haji Manara kapanic Rushaynah kusema hana hela mpaka akaachia ma DM ya mwaka 2019. Na pia sielewi why hata imekuwa issue. Mbona huyu msichana alisema haya maneno mbele ya Haji Manara mwenyewe na Haji Manara akakubaliana naye kabisa. Tena alisema Haji Manara akiwa pembeni yake. Mbona ni kurudia tu maneno ambayo alishasema hata kipindi akiwa na mke wa Manara. Rushaynah alikuwa mkweli kwenye kuhusu hali ya kipesa ya Haji Manara tangu akiwa mke wake. Juzi kafanya kurudia tu hayo maneno. Anasema mimi hata sijaelewa tatizo liko wapi mpaka Haji Manara kapaniki mpaka akaachie mameseji ya kuonesha Rushaynah alikuwa ni muuza ubuyu. Kwangu mimi naona ile text ni kama imempaisha Rushaynah kwa age yake, alifikiria jinsi ya kujikwamua na umaskini na sio kujitongozesha. Yeye Haji Manara mwenyewe ndo akateka advantage ya msichana mdogo masikini aliyekuwa na big idea akaamua kumuoa. Kakangu Haji Manara, wewe ni mtu mzima sana ise. Kwa haka katoto usikubali kakupelekesha hivi, kakupeleke puta hivi. Umekonda sana ise, umekonda mno. Anasema wewe kubaliana na hali then move on. Anasema ila wanaume bwana siku hizi kwenye kuachika wamekuwa wagumu mno, sijui kwa nini. Haji Manara bwana, baada ya kuona huo ujumbe wa Mange Kimambi akaja akasema kwamba wewe, akamjibu Mange Kimambi kwa kumwambia wewe kutwa ni Haji tu, njoo Bongo uniue ili upumzike, maana wewe kutwa ni Haji tu, basi njoo Bongo uniue wangu ili upumzike. Mange Kimambi akaja akamjibu Haji Manara kwa kumwambia kwamba Haji Manara kakaangu, umenichekesha sana, ila ukitaka ninyamaze bora unioe mimi, kwanza mimi nina utu na utulivu. Mange Kimambi anaonyesha kwamba hajapanic na anaonyesha kwamba anamshauri Haji Manara vitu ambavyo viko positive. Huyu hapa akaja akasema kwamba Haji Manara ingekuwa kakutongoza ndo ungevujisha, lakini mambo ya biashara ubuyu, hata Bakhresa alianza kwa kuuza ubuyu. Anasema kwamba punguza ngebe, hela una wewe mzee. Kwa sababu kwamba enjoy your life Haji Manara my dear, don't stress yourself because of blah blah of social media, let them talk. Wewe ni Bugatti, hakuna mwingine, no matter what, wewe ndo umemfanya tumjue, kwani ndo nani hapa mjini? Anasema zip your mouth. Anasema Haji Manara wakichoka watalala, alafu wewe unaendelea kuenjoy. Mwingine akaja akasema Haji Manara, mbona Mange Kimambi kaongea ukweli, usipanic bro, wewe ni mtu mzima. Rushaynah pesa alizo aongelea ni zile za wakina Bakhresa na Mo, mimi na wewe bado tunapambana tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba zee mkubwa oa kimbaumbau hicho. Mwingine akaja akasema Haji Manara, hakuna kukimbilia kufa brother, haya mambo yamalize kama ulivyoyaanzisha. Anasema kwamba kuposti vivoice note vyako. Anasema kwamba hapana hapana mkuu, hii mechi ni yako, imalize kivyako, achana na habari za Israeli mtoa roho kwanza. Maliza hili sakata kivyako. Mwingine pia akaja akasema kwamba Anasemaje? Anasema kwamba Haji Manara, wacha kujiliza mtoto wa kiume, yule mwanamke kasha kuacha, unatakiwa move on.